Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Tumesoma kwamba Ibrahimu alihesabiwa haki kwa imani pamoja na matendo. Aliitwa mwenye haki kwa sababu alikuwa na imani. Namba mbili, alikuwa na matendo mema ya kumcha Mungu. Ndio maana nasema Rahabu alihesabiwa haki kwa matendo, si kwa imani, kwa matendo. Imani na matendo vinaenda pamoja. Ndio maana nasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa. Mwili pasipo roho umekufa. Ili uwe hai unahitaji roho. Ili imani ifanye kazi inahitaji matendo, kwa sababu imani pasipo matendo imekufa. Mwanamke Rahabu anahesabiwa haki kwa sababu ya matendo. Ibrahimu anaitwa rafiki wa Mungu kwa sababu ya matendo. Alipoambiwa amtoe mwanaye wa pekee alimtoa, akaitwa rafiki wa Mungu. So kwenye maisha yako, ili Mungu aweke urafiki na wewe, ni lazima uliishi neno la Mungu. Matendo yako yampendeze Mungu, uliishi neno, imani yako iwe thabiti. Matokeo ya imani ni matendo. Huwezi kuamini ukawa tofauti na kile unachokiamini, bali unachokiamini ndicho utakachokiishi. Mapenzi ya Mungu kwako, maisha yako yataonyesha mapenzi ya Mungu. Manake matendo yanakufanya uwe mwenye haki, yanakufanya uitwe mwenye haki. Unapolikubali neno la Kristo na kuanza kuliishi, mwenendo wako wa nje unabadilika. Kwa nini watu wengi wameokoka wanaingia makanisani, lakini tabia zao haziendani na kile wanakiamini? Manake uhusiano wao na Mungu uko mbali. Kile wanachokiamini wameshindwa kukithibitisha katika matendo yao, katika kuzungumza kwao, katika kuishi kwao. Lakini maandiko yanatuambia kwamba mwili pasipo roho umekufa, imani pasipo matendo imekufa. Ukristo pasipo matendo, Ukristo wako umekufa. Wokovu wako pasipo matendo umekufa. Ili uwe hai unahitaji matendo. Utasemaje wampenda Mungu usiyemwona ikiwa jirani yako humpendi? Watu wanachukiana kwa sababu ndani ya ufahamu wao hawajamjua Mungu anayemwabudu, hawajamjua Mungu anayemtumikia. Ashukuriwe Mungu ametoa neema tuweze kujua vitu ambavyo vitatuweka karibu na Mungu. Tutaitwa wenye haki mbele za Mungu, tutaitwa wenye haki mbele za Kristo Yesu kwa sababu ya matendo yetu, kwa sababu ya matendo yetu kule kuliishi neno la Kristo. Ndio maana Yesu anasema uzima wa kweli ndio huu, wakujue Mungu wa kweli na Yesu uliyemtuma. Tumjue Kristo, umjue Kristo. Ukishamjua, maarifa ya kimungu yatakaa ndani yako, manake uliishi neno. Ukishaliishi neno, unahesabiwa kuwa mwenye haki, unahesabiwa kuwa rafiki wa Mungu. Maandiko yanatuambia Ibrahim alipata kuwa rafiki ya Mungu kwa sababu ya matendo. Alipoambiwa kitu alifanya kwa sababu alimjua Mungu anayemtumikia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunamjua Mungu. Ukishamjua Mungu, maarifa ya Mungu ndani yako, imani, matendo, maana yake wewe unakuwa rafiki wa Mungu. Unakuwa rafiki wa Mungu. Ukisema kitabu cha Mathayo sura ya 7:21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Ni yeye afanyaye mapenzi, anayeliishi neno la Kristo, matendo yake yanamlingana Kristo, ndiye anayelisi ufalme wa mbinguni. Si kuwa na dini kubwa, si Kuwa na kanisa kubwa. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mbingu sio ya kikundi cha watu fulani. Mbingu sio ya dini fulani au dhehebu fulani. Mbingu ni ya mtu mmoja. Ndio maana anasemaje? Si kila mtu. Haijasema watu, haijasema dini, haijasema mchungaji, haijasema bishop. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni. Si kila mtu. Ina maana ufalme wa mbinguni ni wa mtu. Unategemea na uhusiano mtu na Mungu wake, imani yake, neno lake na matendo, namna anavyoishi. Anamlingana Mungu, anamlingana Kristo. Roho wa Mungu ndiye atiaye uzima ndani ya mtu. Ndio maana anasema mwili pasipo roho umekufa, kwa imani pasipo matendo imekufa. Ndio maana anasema bali yeye atendaye mapenzi ya Baba yangu. Yesu anazungumza kwamba anayetenda mapenzi ya Mungu, ufalme wa mbinguni ni wake. Ukiyatenda mapenzi ya Mungu, ufalme wa Mungu ni wako. Ndio maana tuliposoma Isaya kule anasema Bwana wa majeshi ameapa, lile alilolikusudia lazima litimie, lile alilolipanga lazima litimie juu yako, lakini litatimia ikiwa umeyaishi mapenzi ya Mungu. Matendo yako yakamlingana Kristo, matendo yako yakampendeza Mungu, ukawa na maarifa ya Mungu ndani yako, neno la Mungu likakaa ndani yako. Maandiko yanasema Mungu ni neno. Neno la Mungu likikaa ndani yako na ukaliishi, matendo yako unahesabiwa haki, unahesabiwa rafiki wa Mungu. Kile umeomba kitafanyika, kile umetaka kitafanyika. Umeamini, wengi wameamini, lakini matendo yao yanamlingana waliyemwamini. Bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu, afanyaye mapenzi ambayo Mungu anayataka, ndiye anayeilisi mbingu, ndiye anayeilisi ufalme wa mbinguni. Ndio ahadi tuliyopewa, kulisi ufalme wa mbinguni. Hatuteki ufalme wa mbinguni kwa makanisa au dini au viongozi wetu, maaskofu, wachungaji. Tunaiteka mbingu kwa kuliishi neno la Kristo na kuliamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ashukuriwe Mungu ametupa neema ya kujifunza maandiko haya, ya kuweza kujua hizi hatua tatu ili tuimarike kiroho, ili uimarike kiroho. Imani, maarifa na matendo ndio vitu vitasababisha urithi ufalme wa mbinguni. Ndio vitu vitakufanya utembee kwenye baraka zile Mungu amekusudia. Maana anasema lile alilolikusudia Bwana wa majeshi ameapa kwamba litatokea kwako, lakini halitatokea kama hujaamini, halitatokea kama hujamjua Mungu, halitatokea kama matendo yako hayatampendeza Mungu. Mwili pasipo roho umekufa. Roho wa Mungu ndiye atiaye uzima ndani ya mtu. Uzima wa milele tunaupokea. Roho wa Mungu ndiye anayetia uzima ndani yetu, ndiye anayetupa uzima wa milele ndani yetu, lakini anatupa kwa kuamini. Biblia inasema kwamba Ibrahimu aliamini Mungu hata akamtoa mwanaye Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa. Maandiko mengine tumesema kwamba Mungu anapenda fadhili, anataka tumjue kuliko sadaka za kuteketezwa. Maanake ukimjua Mungu, ukitoa sadaka yako itapata kibali. Kile utafanya Mungu ataonekana. Mungu atatembea na wewe nyakati zote. Hii ni msingi, ni vitu vya maana kimsingi kabisa. Vitu hivi ni vitu vya muhimu sana kwenye maisha yako, ni vitu vya muhimu sana kwenye wokovu wako, ni vitu vya muhimu kwenye safari yako ya kwenda mbinguni. Imani pasipo matendo imekufa. Ili imani iwe thabiti ni lazima umjue Mungu, umuelewe Mungu. Mungu anafanya kutokana na umemjua kwa namna gani. Tumesoma maandiko, Yesu kila alipoponya alisema imani yako imekuponya. Hakusema Yesu ni mimi nimekuponya, ila imani, kwa kuwa umeamini basi unapokea. Na ukishapokea, manake tunataka jambo litokee. Kuwa umeokoka. Nimekwambia mbingu sio ya watu, mbingu sio ya dhehebu fulani, mbingu sio ya askofu wako, mbingu sio ya mchungaji wako, mbingu ni ya kwako mwenyewe binafsi. Ndio Anasema kila mtu, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ataurithi ufalme wa mbinguni, bali ni yeye atendaye mapenzi ya Baba yangu. Yesu anasisitiza namna hiyo. Kwa ukitenda mapenzi ya Mungu, kawa na imani, maarifa ya Mungu ndani yako, neno la Mungu likakaa ndani yako, ukamjua Mungu, ukaliishi hilo neno. Biblia inasema yale yote ambayo Bwana ameyakusudia kuyafanya juu yako, yale yote Mungu ameapa yatatokea. Haijalishi watasema nini, haijalishi mazingira yatasema nini, haijalishi itachukua muda gani, lakini kile Mungu amepanga kwenye maisha yako ni lazima kitatokea tu. Ikiwa upo kwenye mapenzi ya Mungu ni lazima kitatokea tu, hata wakupinge wakukatae, lakini lile Mungu amelikusudia juu ya maisha yako, mtu wa Mungu, nataka nikwambie ni lazima litatokea, ni lazima litatokea tu, kwa sababu unamwamini Mungu na una uhakika na Mungu unayemwabudu, na una imani na Mungu unayemwabudu. Sio Mungu asiyeshindwa, ni Mungu wa kuogofya, ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu wa kubariki, ni Mungu wa kuponya. Nikutangazie nafasi wewe unayetaka kumpa Yesu maisha yako, unaweza ukanifuatisha sala hii ili Bwana afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa kuliamini neno lake, kwa kuamini Yesu yupo, yuko hapo ulipo. Anaweza kufanya chochote kile unachokihitaji, anafanya kwa kuamini neno lake. Nimesema imani pasipo matendo imekufa. Sasa chukua tendo la imani, unifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Bwana Yesu, naomba unipokee. Naomba unisamehe dhambi yangu, unisamehe uovu wangu, unioshe kwa damu yako ya thamani inenayo wema. Kuanzia leo nimekuwa mtoto wako. Kuanzia leo nimekuwa uzao wako. Naomba uniokoe, naomba ufute dhambi zangu katika jina lako Yesu takatifu. Kuanzia leo mimi ni wako. Kuanzia leo Bwana, naomba unipokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyo ambaye amekupokea Bwana na amekukiri kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wako. Amekuamini na amelikubali neno lako. Yesu, kafanye mabadiliko, kaachilie ulinzi, malaika wa ulinzi, malaika wa kumfungua mahali popote alipo, akawe mzima katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi mwana wa Mungu, tembea juu yake, kaponye afya yake, kaponye uzao wake, kaponye familia yake katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima juu ya wagonjwa wote, wapokee uzima na uponyaji katika jina la Yesu. Kwa ile mamlaka umeweka ndani yangu, natangaza uzima, natangaza afya, natangaza kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninakubariki Mungu wangu, asante kwa ajili ya wakati huu ambao umekuwa ukisema nasi, Roho Mtakatifu umetuhudumia. Ninakushukuru Bwana, asante kwa ajili ya somo hili ambalo ulileta kwetu. Nikiomba kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, nipende kukaribisha kuendelea kufuatilia masomo yetu hapa. Namba yangu ya simu ukitaka kuwasiliana nami, kukomenti, una shida yoyote ni 0788037871, 0788037871. Nyingine ni 0616487871. Mungu akubariki sana. Karibu tuendelee kujifunza ili tufikie kusudi la Mungu, kuulisi uzima wa milele. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Amen.